Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaelezea faida ya asali pamoja na tangawizi, na hii inasaidia sana katika kutibu nguvu za kiume kwa wale wanaume ambao wanakuwa wanafanya tendo la ndoa hatumii muda mrefu. Yeye akifanya basi ana dakika 2 kisha maliza, au dakika haijatimia kisha maliza, atumie hii. Lakini pia itamsaidia mwanamume ambaye yule ambaye hana hisia za kufanya hilo tendo, anasimama vizuri lakini hisia anakuwa hana, yani halihitaji, hana amnalo hilo tendo. Basi utafanya kitu kifuatacho: utachukua maziwa freshi, maziwa ya ng'ombe, lakini pia utachukua tangawizi. Tangawizi unaweza ukachukua tangawizi ya unga au tangawizi ya mzizi. Baada ya kuchukua tangawizi ya mzizi utausaga vizuri, kisha utatia kwenye maziwa yako. Lakini ukichukua tangawizi ya unga ni bora zaidi. Utachota unga glasi moja ya maziwa, nusu ya tangawizi ya unga utatia, nusu kijiko cha tangawizi ya unga utatia kwenye hayo maziwa glasi moja, utakoroga, utakunywa. Lakini kunywa kwake unatakiwa unywe lisali moja kabla ya kufanya tendo la ndoa. Itakusaidia sana na utaona mabadiliko. Lakini pia kwa ushauri na maelezo unaweza ukanitafuta WhatsApp ama ukanipigia simu namba 0713821668. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.